Tuliishia hapa sehemu iliyopita. Jamaa amemfuata hadi huku jikoni, anasema mbona hunielewi? Tafadhali toka hapa. Na pale nimekustahi tu. Hivi rafiki yako akijua unaendelea kunifanyia haya, unadhani atakupenda tena? Hebu jiangalie wewe. Basi mwamba akachomoka pale. Huku sasa ni kwa shoga yake yule Bella ambaye alikuwa akiishi naye kabla hajaja huku kwa Wande. Inakuja njemba hapa moja ipo moto sana, inamtafuta bibie. Noma huko. Gina huyu hapa, yeye hana habari kwamba anatafutwa. Ndio huyo ameshaanza kujisahau huku. Wande naye anataka kuzama kwa mtoto mzuri hapa moja kwa moja. Mambo ni kwa ushahidi tu. Huyu hapa Gina anapokea simu tena kutoka kwa shoga yake. Ndipo anamwambia tafuta muda tuongee, huku unatafutwa baraa. Aisee, ni noma kule. Wande sasa anawakuta Tony na Gina hapa. Wande anamwaga bibie kwamba wana kikao cha muhimu sana, hivyo akirudi watatoka kwa ajili ya Dina. Wande anasema vipi sasa, hata sikumbatiwi wala busu jamani, uniage? Gina anasema acha hizo basi, wahi huko hebu kwenye kikao. Gina anapangua nyavu za mwamba, inaonekana kuna jambo ambalo anajua kuhusu maisha yake, bado anamficha tu huyu Wande. Ndio hawa hapa safarini, wanasema vyovyote vile hili dili tusilipoteze, lazima tufanikishe. Na hapa Tony anamkumbusha kwamba yule mshikaji wako Nagwa usimwamini sana, ana mieyusho mingi mno, sijui kwa nini unaendelea kuwa naye. Wande anasema hapana, mwache yule, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. E bwana, maneno ya Tony yalikuwa na maana. Wande anasafiri, mwamba Nagwa huyo hapa kaingia kwake, anaenda kumzingua bibi Gina. Huku habari zikawa mbaya kwamba ndege haiondoki tena, hivyo warudi tu na siku nyingine, maanake kesho yake ndipo watapanga flight tena kwenda huko Abuja. Mzee wa kazi Nagwa huku anafosi mchongo. Mzee wa kazi Nagwa anafosi huku mchongo, anataka kumbaka bibi Gina sasa. Gina anasema tafadhali usifanye hivyo, mambo si mambo bana. Kumbe hawa nao Wande na Tony hawajasafiri, hivyo wanarudi na wapo mjengoni tayari. Wanafika hapo wanasikia kelele ndani za Gina anapiga kelele. We noma sana, wanakimbia kwenda kuangalia. Huku Nagwa anapambana sana apate vitu kwa lazima. Kama bahati tu njemba hizi hapa. Wande yupo moto sana, anamkubali Gina, alitamani kumpasua sana rafiki yake huyo. Ndio huyo Nagwa anabebwa na polisi. Hakuna cha urafiki tena hapa. Nagwa amegusa sehemu mbaya sana ya tajiri. Baada ya tukio lile Wande hakuwa sawa. Nagwa alikuwa rafiki yake wa muda, lakini Gina pia alikuwa ni mwanamke anayemjali kuliko yoyote. Tony anasema twende sasa Abuja kwenye kikao, lakini Wande anakataa. Anasema utaenda peke yako, nitabaki na Gina hapa. Huyo hapa tena anamfuata Gina jikoni, anauliza unajionaje na hali yako? Gina anasema mimi nipo sawa. Mwamba anasema twende hospitali, unaweza kuwa si sawa kabisa kwa asilimia zote. Basi bibi anasema usijali, tuyache hayo kwanza kwa sasa. Baada ya tukio lile, Wande kama anamkwepa Gina, bibie akambana hapa, naomba tuongee, mbona unanikwepa tangu lile tukio na hata kuniangalia usoni utaki? Jamaa akasema basi tu naona aibu kwa tukio la rafiki yangu, ni mtu ambaye nilikuwa namwamini sana, lakini amenifanyia ujinga sana. Binafsi siwezi fanya ujinga ule kwa mwanamke yeyote yule. Gina anasema hilo si kosa lako, hata kama yule ni rafiki yako kiasi gani, lakini usijali kwa yote, mimi nimesamehe tu. Pale bibie anampa kumbato zito namna gani pale. Jamaa alienda mpaka chumbani kwa bibie. Gina anasema hupaswi sasa kuendelea kukaa hapa. Anasema niko salama mimi. Wande anasema hapana, nataka nihakikishe umelala. Mwamba anamuelewa sana mtoto na hofu yake baada ya tukio lile imekuwa kubwa sana na hataki kumwacha peke yake mle ndani. Jitihada zimekuwa nyingi sana. Hapa Wande anakuwa wa kwanza kuamka na amemwandalia bibie chakula hapa. Gina anashangaa mbona Wande ananijali sana siku hizi? Wande anasema nafanya hivyo kwa sababu ya upendo wa dhati nilionao. Maisha ya ukaribu kati ya hawa wawili yaliendelea, na hapa Wande aliamua kumpa stori ya mapenzi ya baba yake na mama yake, kwamba mzee wake alipendwa kwa sababu ya pesa. Baba alijitoa kwa ajili ya mwanamke na upendo wake ulikuwa wa kweli, lakini mama hakumpenda mzee. Ilifika muda nilimwona mzee wangu akilia getini usiku sana akimsubiri mama ambaye alitoka na marafiki zake na hakurudi tena. Tangu hapo sikuamini kama mapenzi ni salama kwa mwanaume, na sitaki kabisa kuja kuruhusu mwanamke aingie maishani mwangu anipeleke kama ambavyo alifanyiwa baba. Lakini pia sitaki kabisa kufanya kitu kwa mwanamke ili kumtesa. Gina akaingilia pale, anasema imani yako ni ya uongo. Kwa nini uamini hivyo? Kwa sababu ya maisha uliyoyaona tu nyumbani? Se pale hisia zinawapanda wote. Noma tu, mambo yanatokea kwa ushahidi kabisa. Shoga yake huyu anahangaika kumtafuta Gina, anampa habari kuwa mwanaume wako anakutafuta, huku anasema anakuja huko Lagos kukutafuta.
Kumbe bana, bibie kule Abuja alikuwa na mume na alimkimbia kwa sababu alikuwa anamtesa. Mwamba ndio huyo amefanikiwa kufika, anaangalia tu ni nyumba ipi ambayo ameelekezwa kwamba Gina anapatikana hapo.